Sasa la kwanza, Mheshimiwa Mkurugenzi Tarimba, kwa niaba ya Bunge Sports Club sisi tunatoa shukurani sana, kwa sababu unajua ukiomba unaweza kukubaliwa au kukataliwa. Kwa hiyo sisi tunaona ni heshima kubwa sana, kwanza kutupatia hivi mnavyokwenda kutupatia, lakini la pili, yani tukio letu linabeba makabidhiano ya uwanja wa Taifa. Nyinyi mlikuwa na haki na mlikuwa mnaweza kusema sisi tunataka uwanja wa Taifa tutakabidhi kwenye mechi ya ndondo. Mlikuwa nao uwezo, mngechagua. Lakini Yanga na Simba wamecheza juzi, wameenda huru. Kwa maana mlikuwa nao, huwezi kujua hii bahati labda ilikuwa inatusubiria sisi. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwanza hiyo kwa mzigo mtakao tupatia. Kama nilivyosema, sisi Bunge Sports Club watu wanaweza kufikiri ni watu wenye fedha. Sisi hatuna fedha, tunapitisha bakuli. Michezo hii Bunge linashughulika moja kwa moja, lakini Bunge Sports Club pale Dodoma tunajitegemea. Kwa maana hiyo tunapenda sana kupata udhamini kutoka makampuni mbalimbali, na tumeshaomba, lakini niseme hawajatokea kama SportPesa. SportPesa imekuwa the best na kila mbunge anafurahi tu kusikia kwamba tumefanikiwa. Kwa hili jambo ni jambo muhimu, lakini kwa wanamichezo wengine lazima tuenzi kazi nzuri zinazofanywa na SportPesa. Nyinyi mnajua vilabu vina matatizo vingi tu. Kila ukizungumza na klabu ili ipate mafanikio lazima ipate udhamini. Kama hamjapata udhamini hamwezi kusonga mbele. Kwa sisi muhimu ni hilo. Tarimba, tunakushukuru pamoja na kampuni yenu ya SportPesa, na sisi tunaahidi kushirikiana nyie vizuri mno kila wakati. Lakini najua hii inafungua milango kwa wabunge. Hapa nimezungumza wote wabunge hawa, na bahati nzuri wote hawa wa 2020 wataingia kwenye uchaguzi isipokuwa mimi. Maana mimi nisha declare kwamba itakuwa mwisho. Sasa katika hali hiyo, majimboni kule watu wanataka vitu kama hivi vizuri vizuri waweze kutumia kama mtaji. Samahani, lakini ndio michezo na siasa haviachani. Tuko pamoja wote. Wengine sisi hapa mnaotuona ni kwamba tumepata kwa sababu ya kujihusisha na michezo. Kwenye michezo watu wanakujua zaidi. Mimi najaza uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale over 45M wanaingia mle. Lakini mwanasiasa akiitisha mkutano wake wa kampeni au wa siasa hawezi kupata watu 45, si ndivyo? Kwa hiyo ndio unaona connection ya wanamichezo na siasa.